Guinness World Records iliyojulikana hadi mwaka wa 2000 kama The Guinness Book of World Records na kwa matoleo yaliyotangulia Marekani. Hichi ni kitabu cha marejeleo ambacho huwa na siri nzito kuhusu watu na wanyama, pia huhusisha vitu na watu wa kuogofya mno na katika dunia. Siri kuu ambayo huwa nzito sana ipo katika vitabu vya siri ambavyo vingine vinasimulia ambavyo havifai kwa kioo cha runinga, kwa kuwa sio wote ambao watakaostahimili kuangaza macho kwenye hadithi hizo. Na kitabu hichi huchapishwa kila mwaka na kina mkusanyiko wa rekodi za dunia za mafanikio ya binadamu pamoja na maajabu ya ulimwengu wa asili. Kitabu chenyewe kinashikilia rekodi ya dunia kama mfululizo wa kitabu cha nakala kule Marekani. Hiki ni mojawapo wa kitabu ambacho huibwa sana kutoka maktaba ya umma. Na hebu kwa sasa ni kutose katika ulimwengu wa kitabu hichi ambacho tunaanza kwa kumwangalia Zeus. Zeus ni jina la mnyama aliyefariki miezi michache iliyopita huko Michigan, Marekani. Zeus ni mbwa aliyekuwa akimilikiwa na Kevin Dorak, raia wa Marekani. Katika dunia maajabu ni kwamba yapo maajabu mengi, lakini mbwa Zeus aliwashangaza wengi mwakani wa 2015 Mei 9, kwani hamna mbwa mwingine aliyotokea hadi sasa kuivunja rekodi hiyo, kwani huyu ndiye mbwa mrefu zaidi duniani kwa urefu wa mita 8.12. Zeus alichukua nafasi ya kumiliki rekodi hii ya kutajwa mbwa mkubwa zaidi wa mita 8 kwa zaidi ya mita 1.11 kwa urefu, sawa na futi 3.
Convirtió en parte de nuestra.
Familia ya mbwa huyu haikugundua chochote cha kushangaza katika mwonekano wake hadi wakati Nasal kutembea kupitia zoo. Na hapo ndipo aligundua kuwa mbwa wake alikuwa ni mkubwa kuliko wanyama wengine. Zeus alikuwa na ukubwa kuliko simba waliokuwa nao kwenye maonyesho. Ndipo bwana huyu alijiuliza, nikinukuu, ikiwa kweli anaweza kuwa mbwa mkubwa zaidi ulimwenguni, nini kitatendeka? Mwisho wa nukuu. Na kwa sababu hiyo afaa kupewa taji ya mbwa mrefu zaidi kwenye sayari. Kumlisha mbwa huyu kulikuwa ni ghali mno, kwa kuwa alitumia takriban kilo 60 za chakula kila mwezi. Tugeukie swala la binadamu walio na uwezo wa kufanya mambo ya kusisimua, tukitanguliza kwa jinsia ya kike kama wanavyosema wengi, ladies first. Dada huyu anayekwenda kwa jina Samantha Ramsdell, mwanamke mwenye mdomo mkubwa duniani. Samantha Ramsdell amewaacha wengi na wafuasi wake kwa mshangao baada yake kuchapisha video kwenye mtandao wake wa TikTok akionyesha namna mdomo wake una uwezo wa kutosheleza vitu vikubwa kupita kiasi.
Let's go. All right. Ramen, delicious treat.
Kulingana na Ramsdell, alisema nikimnukuu, watumizi wa TikTok walikubaliana kuwa nahitaji rekodi hiyo kama mshikilizi mwanamke ambaye ana kinywa kirefu duniani, mwisho wa nukuu. Dada huyu anatokea nje kidogo ya jiji la New York City kule Marekani, ambaye hivi majuzi ametambulika katika kitabu cha rekodi za dunia.
I'm attempting the Guinness World Record title for largest mouth gape for a female. That's a mouthful.
Kenya, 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 Kenya twajivunia kwa kuwa kama walivyosema wengi kuwa Kenya siku moja itaja kufanya makubwa, na pia itakuwepo mojawapo ya nchi ambayo itaingia katika kitabu cha The World Guinness Book of Record. Sasa tupo hapa. Humu Kenya kumetokea pia baadhi ya watu walioko kwenye vitabu vya Guinness. Tunaye mwanariadha wa masafa marefu na mwenye kasi zaidi, namzungumzia Eliud Kipchoge anayeshiriki rekodi ya mbio za marathon ya kasi zaidi. Ushindi aliupata kwa saa 2.1 na sekunde 39 kwenye Berlin Marathon mnamo Septemba 16 mwaka 2018. Na bila kusahau kwamba pia wanawake wetu humu nchini Kenya wanashiriki ambao ni wanariadha wa kike Wanaoshiriki rekodi hiyo ya ushindi kwa mfululizo katika AAF World Cross Country Championship, rekodi walioiandikisha kati ya mwaka 2009 na mwaka wa 2019. Wanariadha hao walikuwa Florence Jebet Kiplagat aliyeandikisha rekodi yake ya kwanza mwaka 2009, akifuatizwa na Emily Chebet aliandikisha rekodi yake mwaka 2010 na mwaka wa 2013. Vivian Jepkemoi Cheruiyot aliandikisha rekodi yake mwaka 2011, akifuatizwa na Agnes Jebet Tirop aliandikisha rekodi yake mwaka wa 2015. Irene Cheptai aliandikisha rekodi yake mwaka wa 2017 na Hellen Obiri ambaye rekodi yake aliiandikisha hivi majuzi mwaka wa 2019. Na tukisonga mbele ni kwamba kuna binadamu aliyevunja rekodi ya mtu mrefu zaidi duniani anayekwenda kwa jina Sultan Kosen kutoka Uturuki. Bwana huyu ana urefu wa futi 8. Huku mtu mfupi zaidi duniani anaitwa Chandra Dangi ana urefu wa inchi 21.5. Kuna hawa wengine wenye umbile lisilodhaniwa na wengi kuwa lipo, ila kazi ya kituo hichi na wahariri wake ni kukujuza yasiyofikirika kuwa yapo. Thomas Wedders, kaka huyu anatokea Uingereza na anaripotiwa kuwa na pua lenye urefu wa sentimita 19 ambayo ni inchi 7.5 kwenye chapisho katika tovuti ya World Guinness Record. Bwana huyu ndiye anayevunja rekodi hadi sasa ya kuwa na pua refu zaidi. Bado ya Mungu ni mengi, tutamatishe kwa mwanamume mwenye macho makubwa kote duniani. Nitangulize kwa swali la baraga. Nani angewahi kufikiri kwamba mtu angeingia kwenye kitabu cha rekodi za dunia eti ana macho makubwa? Jamaa mmoja anajulikana kama Sidney de Carvalho Mesquita almaarufu Tio Chico kutoka Brazil. Kwa sasa ndiye mshikilizi wa binadamu mwanamume ambaye ana jicho kubwa kupita kiasi.